Nitakapoigusa kwaya ya Mtakatifu Antony wa Padua, maana yake nitakuwa nikiwagusa kwaya zote kwa ujumla. Napenda kuwapongeza sana waliosababisha siku hii iwe hivyo ilivyo. Nadhani ni walezi, viongozi wa parokia pamoja na maamuzi yao makubwa, Mtakatifu Antony wa Padua. Huyu mtakatifu alizaliwa huko Lisbon, Ureno mwaka 1195. Alikuwa ni mtoto ambaye baba yake, leo tungesema geti kali, mtoto wa baba ambaye alikuwa ni captain wa jeshi la kifalme. Akiwa na umri wa miaka 15, Anton alipenda kujiunga na utawa na hivi alijiunga na utawa wa Waugustiniani. Lakini ilitokea mwaka 1220, kama ilivyokuwa desturi ya kila mwaka, kwamba kulikuwa na masalia ya watakatifu wa Fransiskani waliojulikana kama ni mashahidi walioifia dini, yalikuwa yakizungushwa dunia nzima. Na yalipofika Lisbon, eneo ambalo mtakatifu alikuwepo, ilimgusa na kubadili msimamo wake wa maisha ya Kiagustiniani. Akamwomba mkubwa wake, akasali akasali kutosha kwamba anaomba ajiunge na maisha ya Kifransiskani, kwa sababu aliona roho yake na wito wake kubaki Mwagustiniani ilikuwa bado haigusi lengo lake. Basi alisali sana, alidumu katika kusali kama fadhila yake ya kwanza, na baadaye alipata majibu ya ndio. Akajiunga na Wafransiskani, na hamu yake ilikuwa kufika Afrika. Alijua kufika Afrika ni kutafuta ufiadini na kutafuta utakatifu. Aliruhusiwa, lakini muujiza wake wa kwanza ulitokea pale ambapo meli iliyombeba kutoka Lisbon kuja Afrika haikufaulu kumfikisha Afrika kama alivyokuwa ametamani na kutarajia. Badala yake alijikuta anashushwa kwenye bandari iliyokuwepo Italia karibu na Asizi, yaliko makao makuu ya Wafransiskani. Alifika bandarini akiwa dhoofu, amechoka, aliyeonekana kwamba ni mgonjwa. Wengi walimwona huyu hana wito, huyu ni dhaifu na asingeweza kuhesabiwa ndani ya kundi la watawa wa Fransiskani, isipokuwa padre mmoja Gratian, ambaye ndiye alikuwa provinsia wakati ule, aliona kuna kitu cha pekee ndani ya kijana huyu Antoni. Akamchukua na akampeleka kwenye nyumba ya mapumziko, kwamba aende pale apumzike, apate nguvu na afya yake irudi. Na ikawa hivyo. Lakini katika nyumba ile kulikuwa na watawa wengine. Anton alionwa na watu kama mmoja aliyefika hana wito, hana afya na haeleweki anataka nini. Kazi zake kubwa zilikuwa ni jikoni, kusafisha nyumba ya watawa, kuosha vyombo jikoni na kazi zilizofanana na hizo. Ikatokea mara moja kulikuwa na sherehe ya upadirisho ndani ya jimbo. Alafu mkubwa wa shirika aliwaomba watawa wote waende, lakini mmoja kati yao akawe mhubiri. Kila mmoja aliomba udhuru kwamba muda ni mdogo kujitayarisha kuandaa mahubiri, na Antony akawa mojawapo, naye alitoa sababu zile zile, lakini mkubwa wake alikaza uzi, akasema, kwa nadhiri yako ya utii ya Kifransiskani utahubiri. Antony alikubali, na muujiza wa kwanza ndio ulitokea hapo aliposimama na kuanza kutoa mahubiri mbele ya mapadre wale wapya na mbele ya maaskofu. Hakuna hata mmoja ambaye hakushitushwa na uwezo aliouonesha kijana huyu Anton. Alafu taarifa zilisambaa kote kote na zikamfikia Mtakatifu Francis wa Asizi kwamba kijana wako mmoja leo kafanya wonders, amehubiri, hakuna ambaye hakumwelewa, hakuna ambaye hakuguswa. Alafu Mtakatifu Francis alimwita na akamwomba kwamba apite na kuwa mhubiri wa Italia yote, na Antony alitii. Alipita kuhubiri mijini na vijijini na mashambani, na baadaye makanisa alimokuwa akihubiri yalikuwa ni madogo mno ku accommodate population waliokuwa wanafika. Halafu wakamwomba Papa atoe idhini kwamba kijana huyu apite kuhubiri viwanjani, na alifanya vile. Alihubiri, wachache walimdharau bado kwamba tuliyemfahamu si huyu anayeongea. Aliongea kwa ujasiri, aliongea kwa sababu alikuwa na very strong conviction ya kuwasadikisha alichokisema, na kwa sababu walimdharau, maneno yake yalimshuhudia kwamba he is another person, huyu si mtu wa kawaida. Aliendelea kugusa nyoyo za watu, aligusa kweli nyoyo za watu. Muujiza wa pili, mara moja akiwa katika kuhubiri vile, ilikuwa ni karibu na Sicily, karibu na baharini. Wakati anahubiri, kundi la watu fulani waliona huyu labda kapagawa tu, kapata nguvu ya Beelzebuli kama ilivyotokea kwa Yesu. Walimwacha na wakamdharau na kumtolea maneno ya ovyo. Alafu alipogeuka kuangalia nyuma wala mbele hakukuwa na mtu. Alafu akaita samaki baharini, akasema, kama watu hawataki kunisikia, nyinyi samaki njooni mnisikie. Samaki walimtii Antony, wakasogea wakacheza mbele yake kwenye maji akiwa amesimama ufukweni, wakawa wakiruka juu kila anapoongea, wanaruka juu, wanashuka kwenye maji. Alafu lile kundi walipoona anaongea peke yake na hakuna watu, walihisi kuna kitu wamekosea, wakarudi wakampigia magoti, wakaomba awasamehe. Muujiza mwingine, kulikuwa na makundi ya watu waliokuwa wanasiana, kundi hili dhidi ya kundi hili, hawakuwa na mahusiano. Yeye alipohubiri, kundi moja na kundi jingine walipatana na walijisuluhisha wenyewe bila kuhitaji mtu yeyote, ila nguvu yake ya sala na nguvu yake ya maneno yale makali yalipenya mioyo ya hao wote. Wanasema hata watu walipobomoa maduka na kuiba mali za watu, mali haramu, walibeba na kuzirudisha zilizokuwa bado hazijaharibika na kufika kuomba radhi kwake. Waliokuwa wanachonganisha watu huko na huko, waliokuwa wanazushia watu huko na huko, wote walienda kwa Antony na kumpigia magoti na kuomba radhi. Na Papa Pio wa 10 alizoea kumwita kijana huyu sanduku la agano linalotembea. Kama leo tungesema tabernakulo ambayo inatembea barabarani. Watu wengi walimpa heshima, watu wengi waliona huyu si mtu wa kawaida. Na mara moja usiku, unaona picha yake hapo, anamshika au anampakata mtoto Yesu. Anasema alikuwa akisali usiku tu, mchana alifanya kazi ya kuhubiri na akaongezewa na kazi ya kufundisha teolojia katika vyuo kadhaa. Muda wake wa kusali ilikuwa ni usiku tu. Mara moja usiku amekuwa katika sala na watu wameingia, wamemwona amemshika mtoto Yesu. Ndio muujiza ulivyotokea pale. Mtakatifu Antony ana fadhila kuu tunaweza kusummarize tatu. Ya kwanza, alikuwa ni mtu wa sala kweli kweli. Alidumu kusali, alidumu kuwaombea wengine, na ndiyo maana alikuwa na uwezo wa kufanya miujiza. Na karama ya pili au fadhila yake ya pili, alikuwa mnyenyekevu kweli. Alisifiwa na watu wakubwa kwa wadogo, maaskofu kwa mapapa na mapadre na watu wote walimsifu. Alikuwa ni yule yule anayeosha vyombo jikoni. Alionekana ni mtu wa kuosha vyombo jikoni. Alikuwa mnyenyekevu kweli kweli, hakujikuza, hakuvimba kichwa.
kwa sababu ya maweza aliyokuwa nayo. Na fadhila ya tatu, alikuwa ni mmoja aliyesababisha furaha kwa watu. Alikuwa na karama ya kugusa watu wakafurahi, ndio maana maadui walipatana wenyewe kwa kumsikiliza. Sasa hizo karama tatu, kadiri ya mazingira na kadiri ya tukio la leo, ninaona zinawahusu wanakwaya kabisa kabisa. Nitasoma vichache, mtanisikiliza. Mwaka jana tarehe 30 mwezi Disemba, kama sijakosea, 2023, Baba Mtakatifu Francis aliwapokea vijana, ningesema vijana mahujaji, waliokuwa wanachama wa shirikisho la vijana waimbaji kiulimwengu wakitokea Ufaransa. Walikuja kukutana na Papa, na maneno machache nimeyadonoa machache nitawagawieni. Aliwaambia wale vijana, ninyi kazi yenu mnayoifanya ni kazi kubwa sana, kazi ya kuimba wimbo mtakatifu, eh? Kazi ya kuimba muziki mtakatifu ni kazi kubwa duniani kote. Na toka mwaka jana ile na mwaka huu si muda mrefu uliopita, kwamba dunia yote inaonekana imechanganyikiwa, kwamba dunia yote imejaa msongo wa mawazo, kwamba dunia yote imejaa stress. It's very stressful kila mahali. Kwa muziki wenu mnasababisha furaha, mnasababisha unyenyekevu na mnasababisha watu wajione wanakutana tena na Mungu. Furaha, sala na unyenyekevu. Mniruhusu nisome. Baba Mtakatifu aliwapongeza kwa utume wao unaosaidia jumuiya ya waamini kushiriki na hatimaye kusali vizuri, huku wakimfungulia Kristu Yesu malango ya nyoyo zao, ambalo ni jambo muhimu sana katika maisha ya utume wa kanisa. Baba Mtakatifu Francis alikazia kwa kusema, nyimbo au muziki mtakatifu ndiyo chemchemi ya pekee ya furaha, na hasa kama nyimbo hizi zinaimbwa kinyenyekevu na wanakwaya, zikiimbwa kwa upendo na zikiimbwa kwa utulivu. Nyimbo au muziki mtakatifu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa binadamu walioko duniani ambao wanahitaji kukutana na Mungu na kujipyaisha katika safari yao ya kurudi mbinguni. Aliendelea kusema, watoto hawa walikuwa chemchemi, walikuwa wamesheheni maisha yenye ndoto, walipenda kucheza na kuishi kwa pamoja, wakisaidiana muda wao kwa ajili ya kujifunza na baadaye kuimba. Muziki mtakatifu ni zawadi na sadaka inayotolewa kwa wengine ikiwa imesheheni furaha, na kwa hakika kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa kulazimishana, maana Mungu humpenda yeye anayetoa kutoka moyoni mwake. Barua ya pili ya Wakorinto sura ya 9 aya ya 7. Kwa mantiki hiyo, muziki mtakatifu, aliendelea kuhamasisha na kuwapongeza vijana, inafaa na inapendeza zaidi waamini wakipata nafasi ya kuwa washiriki wakamilifu. Kazi ya wanakwaya, aliendelea kusema, sio kuimba peke yake, bali kazi ya waimbaji, kazi ya wanakwaya au kazi ya muziki mtakatifu ni kuwasaidia na kuwasindikiza waamini wasali vizuri zaidi, ili Mungu apate utukufu kupitia nyimbo zilizotungwa na mwanadamu, na mwanadamu apate kutukuzwa, apate kupyaishwa. Ili hayo yatimie, ni lazima waamini washiriki.
na washiriki kikamilifu. Kumbe nyimbo au muziki mtakatifu zinapoimbwa kwa ari na moyo mkuu wa unyenyekevu, zinageuka na kuwa chemchemi ya furaha kwa waamini wengine. Kuna kiu au kuna stress duniani kote, kwa sababu kuna umati mkubwa wa watu ambao wamepoteza furaha, wamebeba hofu na hawana matumaini tena. Kumbe kwa muziki mtakatifu au kwa kutumia kwaya, hawa ambao wamejaa majonzi, hawa ambao stress imechukua nafasi kubwa ya maisha yao, wanapousikia muziki ukiimbwa kwa unyenyekevu na unyororo, wanafarijika, wanapata nguvu mpya na kuyaona maisha yao bado yapo. Muziki mtakatifu unapoimbwa kwa unyenyekevu katika adhimisho lolote lile, hugeuka na kuwa chanzo cha furaha, kitulizo na chemchemi ya furaha, ambapo washiriki wanaofika kujumuika katika adhimisho hilo la muziki mtakatifu, hata kama baadhi yao wanakuja wakiwa wamegubikwa na huzuni, mashaka, magomvi na msongo wa mawazo, ama uhaba wa imani, ama hali mbaya ya kimaisha, ni mziki pekee unaowaburudisha na kuwaamsha. Baba Mtakatifu aliendelea kuwapongeza wale vijana kwamba mziki mtakatifu unapoimbwa kwa furaha na kwa unyenyekevu unageuka kuwa kiburudisho, unageuka kuwa milango ya kuwakutanisha wanaosikiliza na kuimba kwamba Mungu wao bado yupo, hajakata tamaa juu ya maisha yao. Mziki unakonga nyoyo, mziki unafariji, mziki una nguvu kubwa. Ni summarize kwa kusema mawazo yangu mwenyewe. Ukitaka kwaya yoyote ile iimbe kwa mafanikio, ni lazima kuwe na moyo wa sadaka. Na hili nadhani nimelisema katika mazingira tofauti tofauti, kwamba ukiona vinaelea, ukiona vinaelea. Nawapongeza sana kwaya Mtakatifu Antony kwa kutengeneza siku hii na kutufanya tuwepo hapa tuongee kuhusu wazo hili, kwamba tunapoona mziki au tunapoburudika kanisani, tunapoona tunakutanika na Mungu kwa wepesi, basi kuna wenzetu ambao wametolea sadaka kuandaa kitu hicho, walimu na wanakwaya kwa ujumla. Kanisa halijatenda haki sana mahali fulani kwa kujali na kutambua kwamba mziki ni chombo kinachomsaidia kuhani kuhubiri na kufikisha ujumbe kwa walengwa. Na Baba Mtakatifu aliwaambia wale vijana, aliwapa wosia, alisema mnapofanikiwa, mwandishi alitumia neno gumu kidogo, alisema msijimwambafai wenyewe na kujitutumua kana kwamba mmefanya ninyi, bali mpeni nafasi Mwenyezi Mungu, ndiye aliyefanya muwe hivyo. Narudia tena, wanakwaya wa Mtakatifu Antony wa Padua, hongereni sana. Huyu mtakatifu mliyemuomba ni mtakatifu mtenda miujiza. Kwenu nyie, kama mkimwomba sawasawa na hamu na nia yenu. Mama hapa amesema akina mama walikuwa wanapiga magoti wakiomba ili lifanikiwe. Mama, nadhani magoti yako Mtakatifu Antony ameyabariki.
Makofi mengi sana.
Endeleeni wanamuziki wote, wanakwaya wote wa muziki mtakatifu, endeleeni kutoa hiyo sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo kazi hamuifanyi kwa ajili ya padre wala muifanyi kwa ajili ya waamini peke yake. Waamini hao ni wateja wa Mwenyezi Mungu aliyowaleta mbele yenu. Muwaburudishe, Na muwasindikize kwa unyenyekevu wenu, kwa furaha yenu, na wao wapate kusali vizuri. Mungu ni mwema.